Bwana ule bwana mdogo akatoka kwao Nigeria. Za ndani sasa hizi. Kutoka kwao Nigeria akatua hapa. Kuna bwana mmoja ndo akampokea. Huyu bwana ni mlezi wa wana.
Eh.
Huyu bwana ni mlezi wa wana, akampokea akamuingiza katika timu yake. Huyu bwana ana timu yake hapa ipo.
Ndio, ndio, mjini hapa.
Akamtia katika timu nyingine hapa.
Mm.
Akatokea bwana mwingine wana uswaibu tu na huyu bwana mwenye mipango ya kupokea watu hapa mjini. Akamtafutia timu mikoani.
Eh.
Huyu Nigeria akapata timu mkoani.
Mkoani.
Sio alianzia visiwani?
Huko kote huko akatoka ndo jamaa akampeleka mkoani.
Mm. Mm.
Kufika mkoani akakiwasha.
Mm.
Na unajua si timu zetu zilivyokuwa vivu. Ehe, wakisikia tunachong'aa kama samaki akiona taa baharini. Wote huu. Unafahamu vizuri.
Wanajaa.
Yes. Basi ule bwana kweli kuna klabu hapa kubwa Giant ikapenda huduma yake. Na sasa hivi hiyo klabu ina saini kimya kimya kamegundua. Washaona makelele ana mpango wote. Sababu wamesaini kwa makelele kama mara mbili hivyo.
Wanaenda kimya kimya.
Na mwisho wa siku hata nafasi ya tatu mishe kwao. Yaani mtihani inakuwa. Yes, mshanielewa. Wakazungumza naye yule bwana na mtu aliyempokea katika mji huu, kwa sababu ana uswaibu na wale watu.
Mm. Yeah.
Ashakuwepo kwenye ile akademi ya wale watu.
Eh. Naishafanya nao biashara.
Biashara.
Eh.
Kuzungumza naye wakapa mapatano.com milioni 220.
Eh?
Yes.
Eh?
220 za ndani zinakupeni. 220.
Kwa hiyo timu ya mkoani?
70 akalipe, sababu alikuwa mkataba wake bado mwaka mmoja unabaki.
Eh. Eh.
Kwa 70 akawape jamaa wale.
Jamaa kwa vunja mkataba.
Yes, hiyo 150 asaini miaka miwili, 75 kwa 75.
Eh. Eh.
Kweli wale mabwana walikubali kutoa 220, walikubali. Sasa siku ambayo wanatakiwa wakamalizane, wana sehemu yao wenyewe, wana ofisi yao, wakamalizane na ule bwana, ukatokea mzozo.
Eh.
Yaani ukatokea mzozo, ushanielewa.
Mzozo. Eh.
Ukatokea nini? Mzozo, ehe.
Ehe.
Huo mzozo aliyempokea na mzozo aliyempeleka kule mkoani.
Alimpeleka mkoani.
Nao anataka mtee mwingi.
Ah ah.
Yaani huyu anasema wangu, huyu anasema huyu huko mpaka kuonekana mimi ndo nimefanya mpaka mimi aonekane. Kwa hiyo mtee ukawa mwingi.
Lakini sasa mlezi wa wana yeye hizo mambo za mizozo si ndio bingwa?
Sio bingwa ya mambo Sasa yule mwenyewe bosi akasema, mbona mnanichanganya hapa?
Eh.
Akasema yule mchezaji, mimi wote hawa hakuna wakala wangu hapa. Wakala wangu yupo nje.
Ehe. Eh.
Kumbe wakala wake huyu mwenyewe yupo nje.
Sasa hiyo wakala wake kwa nini? Unajua kuna kitu kimoja walichoshindwa kuelewa ni kwamba aliyempokea na aliyempeleka mkoani, walichoshindwa kuelewa hakuna watu ambao wanaongoza kwa ubabaifu Afrika hii kama Wanaija.
Umeona? Yaani wajanja hawa wenyewe sasa.
Yaani ishafika sehemu ya mtee sasa, anakwambia mimi wakala wangu iko nje.
Ipo nje. Wakati kaja hapa,
Wakati umetoka Niger kuja Tanzania hukujua kama una wakala.
umeona mambo?
Unapiganiwa timu unapewa mkoani hukujua kama una wakala.
Kuna wakala.
Sasa hivi mtee unakuja sasa wakala wako yuko nje, ah tafadhali.
Sio vizuri. Na akamjeuri baada ya kuona sasa, unajua kama nilivyokuambia sisi timu zetu hizi kama samaki, taa inapowaka tuna huu.
Mm.
Ndio wanavuliwa wengi. Magarasa mumo ndani yake wanachukua sababu wao wanafuata taa tu inapo. Basi kweli baada ya pale mzee, kwa hiyo bosi akasema tu cancel kwanza ili deal. Sasa ndio bosi akasikia, ndio watu wakapiganisha sasa. Upande mwingine unamtaka wewe.
Sports Arena.